Nilipomaliza masomo yangu chuo kikuu mwaka 66 nilijiunga moja kwa moja na ofisi ya mwanasheria mkuu. Wakati huo Bomani ndiye alikuwa mwanasheria mkuu. Alikuwa ameteuliwa kuwa mwanasheria mkuu mwaka 65. Kwa hiyo mwaka 66 vijana kama sita hivi tulijiunga na ofisi ya mwanasheria mkuu. Ilikuwa Jaji Samatta, Jaji Lubuva, Jaji Lundi, Horace Kolimba, Deo Makanza na mimi. Tukajiunga na ofisi ya mwanasheria mkuu. Tulianza kazi pale na mimi aliniteua kuwa pamoja na kazi za kawaida za ofisini pale, kazi za kuendesha mashtaka, kutoa ushauri, aliniteua nikawa msaidizi wake kwa mambo ya civil na international, na nilikuwa naye kwa miaka miwili, 66 mpaka 68. 68 akanihamishia kwenye jiji la Dar es Salaam kuwa mwanasheria wa jiji, city solicitor. Akaa huko miaka miwili, nikarudi ofisi ya mwanasheria mkuu mwisho wa mwaka 70. Mwaka 71, mwanzoni mwa mwaka 71 nikahamishiwa Wizara ya Mambo ya Nje kama mkurugenzi wa idara ya sheria. Nilikaa kule kwa miaka minne. Mwaka 75 akanirudisha ofisi ya mwanasheria mkuu, na mwaka huo ndio alistaafu utumishi katika serikali yetu na kuajiriwa na Umoja wa Mataifa kusaidia taasisi iliyokuwa ikiandaa watu wa Namibia, ilikuwa Lusaka, na mimi ndio nikateuliwa kuwa mwanasheria mkuu kushika nafasi yake. Mzee Bomani ndiye amenifundisha kazi kwa kipindi chote hicho. Ilikuwa fundisha kazi za kawaida hizi tunafanya, lakini pia aliniweka karibu sana na yeye kama msaidizi wake, na katika maisha yote tumekuwa pamoja. Mzee Bomani waliomfahamu, kwanza alikuwa ni mzalendo kweli kweli. Mzee Bomani kwa mzalendo. Mzee Bomani alikuwa na maadili ya hali ya juu kabisa, alikuwa mwadilifu kabisa. Mzee Bomani alikuwa ni mtu mwenye nidhamu katika kazi, katika maisha yake ya kawaida alikuwa ni mtu mwenye nidhamu ya hali ya juu. Na Mzee Bomani alikuwa ni mchapakazi, ni hodari, alikuwa professional kabisa. Na sisi alitufunza, alitulea kwa yote hayo, tuwe watu wenye nidhamu, wazalendo, wenye uadilifu, wachapakazi. Na alikuwa anapenda kazi yake. Na mnajua yeye ndiye alikuwa mwanasheria mkuu wa kwanza Mtanzania katika kipindi ambacho tulikuwa tunapita katika mabadiliko makubwa sana. Mpata uhuru mwaka 61, yeye ameingia kwenye utumishi wa serikali mwaka 63, na katika kipindi hicho kulikuwa na mabadiliko makubwa mengi tu. Ndio wakati muungano umekuja na Mzee Bomani Ni kati ya wale ambao walishughulika na kuandaa yale makubaliano akiwa chini ya mwanasheria mkuu wa wakati huo Roland Brown. Kwa hiyo msingi wa muungano na yote iliyokuja, Mzee Bomani alikuwa anajua kwa ndani kabisa, kwa sababu alishika. Lakini unajua yalikuja mabadiliko mengine mengi, pamoja na kwamba nchi ikatoka kwenye mfumo wa demokrasia ya vyama vingi kuja mfumo wa demokrasia ya chama kimoja. Na yeye alihusika sana katika maandalizi yale na katika kuyaendeleza, na kwa nafasi yake kufatana na katiba ya tano ya wakati ule, mwanasheria mkuu kama alikuwa mwanachama wa tano, alikuwa moja kwa moja anakuwa mjumbe wa halmashauri kuu. Kwa hiyo alikuwa kwenye halmashauri kuu tangu alipoteuliwa kuwa mwanasheria mkuu mwaka 65, na mabadiliko yote yaliyokuja pamoja hayo ya muungano, lakini unajua ilipokuja Azimio la Arusha, kuna mabadiliko mengi sana yalifanywa, kwa sababu tulikuwa tunatoka kwenye mfumo wa kiuchumi wakati ule anasema ya kibepari kuja kwenye ujamaa, na hiyo maana yake ilikuwa ni kufanya mabadiliko mengi na ilihitaji sheria tofauti kabisa, kuunda mashirika ya umma na mengine. Kazi hii ilifanywa kwa usimamizi wa Jaji Bomani na ndio imeendelea, na hata alipokuja kutoka, hata aliporudi alikwenda akakaa Lusaka kwa muda mrefu kwenye chuo kile cha watu wa Namibia, na baadaye Namibia ilipopata uhuru wake walimchukua kama mshauri, akakaa kule kwa muda, lakini baadaye akarudi hapa. Na aliporudi hapa aliendelea kufanya shughuli za umma, alifanya nyingi tu. Mkienda huko mtakuta alikuwa anateuliwa katika kamati mbalimbali, anasimamia mabadiliko hiyo, lakini aliifanya vizuri na waliokuwa wanamfahamu Mzee Bomani, pamoja na kwamba alipata kutumikia taifa katika nyadhifa mbalimbali katika uongozi wa juu, alikuwa ni mtu hana mbwembwe hata kidogo. Alikuwa very humble. Mzee Bomani alikuwa very humble. Na kama kuna watu ambao wametumikia nchi hii kwa uaminifu kabisa, ilikuwa Mzee Bomani. Kama kuna watu ambao walipenda kazi yao, Mzee Bomani ni mmoja. Na aliendelea na sheria hata katika uzee wake. Sijui mmeingia lini katika tasnia ya sheria, lakini mpaka anakuwa mzee alikuwa na ofisi yake na anakwenda mahakamani, anafanya kazi ya sheria. Aliipenda sana kazi ya sheria. Lakini amekuwa karibu sana na Mzee Bomani. Wale wazee tuliofanya kazi pamoja, hapo ukichukua mzee tuliokuwa hapa, Mzee Bomani, Mzee Rupia, Mzee Salim, kwa na Mzee Kahama, ilikuwa ni kundi la wazee ambao walifanya kazi wakati ule. Walikuwa wakubwa kwetu. Mzee Bomani alikuwa kama kaka yangu, pamoja na kuwa bosi wangu, nilimchukulia kama kaka yangu tu. Tumeishi kwa karibu sana. Ni pigo kubwa. Pamoja na umri wake ule, bado Mzee Bomani alikuwa anajihusisha na mambo ya taifa, anatoa mawazo yake, anashauri. Kipindi hiki tumempoteza mtu ambaye kwa kweli tulikuwa bado tunamhitaji. Alipoajiriwa na UN kwenda kwenye taasisi ile ya Namibia, ilikuwa kama ni chuo Cha kuandaa Wanamibia ili watakapopata uhuru wawe na watu ambao wameandaliwa kuendesha nchi. Na waliendelea ilipokaribia uhuru, Mzee Bomani alisaidia Namibia kuandika katiba yao, ya katiba ya Namibia. Lakini alikwenda kule kama mshauri. Alikaa kule nadhani ilikuwa miaka 2 akiwa mshauri Namibia. Na Wanamibia wanamheshimu sana, wanamheshimu Mzee Bomani. Nimeambiwa maana amekuwa anaugua, anapelekwa hospitali, anatoka. Wakati mmoja miezi chache iliyopita alikuwa TMJ na naibu waziri mkuu wa Namibia alipopita hapa, aliposikia Mzee Bomani yuko hospitali, alikwenda kumtembelea kule TMJ. Na hata mwaka jana wakati wa mkutano ule wa SADC, Rais wa Namibia alikuja na alitaka kuonana na watu wale ambao alikuwa amefanya nao kazi, na mmoja alikuwa Mzee Bomani.